Serikali imeendelea kushughulikia madai ya malimbikizo ya mishahara ya watumishi ili kuhakikisha yale yote yaliyobainika kuwa ni halali na yanalipwa. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2025 hadi mwezi Mei 2026, serikali imelipa watumishi 17,998 malimbikizo ya mishahara yenye jumla ya shilingi bilioni 24 milioni 699 laki mbili elfu hamsini na sita mia sita arobaini na tano nukta saba moja kwa watumishi 1249 waliokoma utumishi yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 548.4. Hata hivyo, wapo baadhi ya waajiri ambao hawatekelezi ipasavyo wajibu wao katika kushughulikia madai haya. Ndugu viongozi na washiriki, nitumie fursa hii kuwaelekeza wakuu wa vitengo na idara za utawala na usimamizi wa rasilimali watu kusimamia vyema eneo hili ili kufikisha adhima ya serikali ya kutozalisha madai mapya ya malimbikizo ya mishahara. Hivyo hatutosita kuchukua hatua kwa mkuu wa idara ya utawala na rasilimali watu ambaye atashindwa kutekeleza jukumu lake. Vile vile kwa madai ya malimbikizo ya mishahara ambayo bado yapo kwa waajiri, niwaelekeze waajiri wote kuwa madai hayo yafanyiwe kazi yakiwa na vielelezo muhimu vinavyothibitisha uhalali wa madai hayo ili yaweze kuhakikiwa na kuwasilishwa hazina kwa ajili ya taratibu za malipo. Ndugu Katibu Mkuu, nikupongeze kwa kuendelea kushughulikia haya. Lakini pamoja na hilo pia, ndugu viongozi na washiriki, katika kuendelea kuimarisha nidhamu na maadili katika utumishi wa umma, ofisi yangu kushirikiana na taasisi za haki jinai imeshaanza kuchukua hatua mbalimbali kwa watumishi wanaojihusisha na ukiukaji wa maadili ikiwemo kughushi barua mbalimbali. Hadi sasa kama kutoa taarifa, jumla ya watuhumiwa 6 wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya uhujumu uchumi na kesi zinaendelea. Vile vile ofisi yangu imewaandikia waajiri kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi wanaoghushi barua za uhamisho na kuwasilisha utekelezaji katika ofisi yetu. Hata hivyo, wapo baadhi ya watumishi hawajatekeleza agizo hili. Tumie fursa hii kuwataka waajiri wote walioandikiwa barua ya kutakiwa kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi waliogushi barua za uhamisho ambao barua zao zimefikia siku 90 baada ya kupokea kufika tarehe ya leo, kuwasilisha taarifa za utekelezaji wake ifikapo mwishoni mwa mwezi Juni 2026. Mtumie fursa hii na kuwaasa watumishi na wadau wengine kuachana vitendo hivi, kwani vitawatia hatiani na hasara kubwa itawafuata wao. Nichukue fursa hii kusisitiza kwa viongozi na watendaji wote wa serikali muhakikishe wafanyakazi wanazingatia misingi ya utawala bora na kuwa na mabadiliko ya kifikra ili kuendana na mabadiliko yanayotokea mara kwa mara katika nyanja.